Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi at-tahirin at-tayyibin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu yangu Muislamu, popote pale unaponitazama katika mwezi huu wa Ramadhan, namwomba Allah subhanahu wa ta'ala anijalie mimi pamoja na nyinyi tuwe miongoni mwa wale ambao wenye kukubaliwa funga zao na miongoni mwa wale ambao watakubaliwa visimamo vyao na juhudi zao watakazozifanya katika mwezi huu wa Ramadhan. Kwa hakika tunahitajika kuonyesha juhudi kubwa ili Allah subhanahu wa ta'ala tuchague na Allah subhanahu wa ta'ala aturidhie, na tusitoe mwanya dunia ikatuharibia funga zetu, ima zikaharibika moja kwa moja au zikapungua ule ujira na thamani yake mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika dunia ina mchango mkubwa sana katika kuwapumbaza watu, na shetani vile vile anachangia katika hilo, kuwatoa watu katika kheri na taa, kuwapeleka katika pumbao la kidunia, viwiliwili vikafumbazika vikafanya laibun, mchezo, na nafsi zikapumbazika zikawa na lahun, na matokezeo yake mja akaharibikiwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ad-dunya mal'unatun, dunia yote imelaaniwa, mal'unu ma fiha, pia kimelaaniwa kila kilichomo ndani ya dunia, illa dhikrullah, isipokuwa utajo wa Mwenyezi Mungu, dhikri ya Allah imetoka katika laana hizo, wama walahu, na yale mambo yote yanayofuatia dhikri ya Allah katika matendo mbalimbali ya ibada, katika matendo mbalimbali ya kheri. Jambo lolote ambalo liko nyuma ya dhikri ya Allah katika matendo ya kheri, iwe ni biashara, iwe ni nyumba, iwe ni gari, ikiwa inamuongoza mtu kwenye dhikr, kwenye ibadat, kwenye khairat, hiyo haitokuwemo katika laana za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa alimun wa mutaallimun, na mtu ambaye atakuwa ni msomi mwenye kusomesha watu, huyo hayumo katika laana za Allah, na mwenye kujifunza elimu, huyo pia hayumo katika laana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu Muislam, hadithi hii yatuchorea picha ni kiasi gani dunia ilivyo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haina thamani, hulwatun khadira, dunia imewekwa utamu, imewekwa rangi ya kijani kibichi, imepambwa kwa miti mizuri mizuri, iwe ni mtihani. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Suratul Kahfi kwamba ametuweka hapa katika dunia hii ili atujaribu tu nani katika sisi atatenda matendo mazuri zaidi kuliko yoyote. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alipita katika nyumba ya watu ambao imehamwa, na kwenye nyumba ile kulikuwa kuna kibuzi kimetupwa, kibuzi kidogo hivi wamekitupa wenye nyumba ile. Akawauliza maswahaba wake, munaonaje kuhusiana na mbuzi huyu? Wakamwambia, mbuzi huyu hana thamani kwa watu wake, ndio maana wakamtupa wakamwachilia mbali. Kibuzi kidogo kile ndo kwanza kichazaliwa. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, ndivyo ilivyo dunia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, haina thamani kama ambavyo hichi kibuzi hakina thamani kwa wale watu wake ambao wao ni wafugaji, wanaangamia wengi, mbuzi wengi, magombe wengi, hichi wakakitupilia mbali kwa sababu hakina thamani kwao. Ndivyo ilivyo dunia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo yule ambaye atadanganyika na dunia, ataingia katika dunia, ajue hilo linalomshughulisha limelaaniwa. Lolote litakalomshughulisha mja kutokana na ibada na dhikri ya Allah na vile vyote vinavyofuatia nyuma ya dhikri ya Allah, basi ajue jambo lake hilo limelaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ili atoke katika laana za Allah, basi ajilazimishe kuingia katika dhikri ya Allah, katika ibadati mbalimbali, awe msomi mwenye kusomesha watu, awe mwanafunzi mwenye kutafuta ilmu, na hatimaye funga yake ya Ramadhani ikawe imepambika kwa ilmu, kusoma sana, kuhudhuria madarasani, kwa kufanya dhikr, kwa kuleta istighfar kwa wingi, na hapo ndipo yeye atakuwa ametoka katika laana za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Insha Allah, kufikia hapa tutasimama. Tukija tukikutana katika kikao kijacho, tutakuja kuendelea kumwona Mtume sallallahu alaihi wasallam akizidi kutuchorea picha nini dunia ina thamani gani mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili Muislamu aelewe hii dunia yenye thamani duni mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala isiwe ni sababu ya kumpotezea akhera ikamharibia funga.
Huu ni mwezi, hii ni chance Allah subhanahu wa ta'ala ametupa, huenda tukafanikiwa kuimaliza Ramadhan au tusiimalize. Pale tutakapopapata tuhakikishe tumeipata nafasi ima ya kufunguliwa milango ya pepo na si tukaingia, au kufungiwa milango ya moto, Allah akatujalia kuwemo katika wale ambao wameachwa huru na moto. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.